Alisahau watu wa audio, lakini najua kabisa Bwana pia amewatendea wote kwenye audio. Mungu ni mwema sana. Wengi hapo huwa tunaongea sana kwenye audio. Kwa hiyo najua kabisa Bwana amewatendea makubwa. Haleluya. Funga tena macho. Funga tena macho. Baba, asante kwa wema wako na ukuu wako. Bwana Yesu, naomba sasa Roho Mtakatifu akaseme nasi, akafungue fahamu zetu na roho zetu, ili kile ambacho Bwana amekusudia siku ya leo tukakipokee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen. Basi tuendelee na lile somo ambalo tulianza, na leo tunafika ukingoni au mwisho wa somo lile ambalo tulianza. Nasema kubeba na kutua mizigo. Kubeba na kutua mzigo au mizigo. Kuna wengine hawana mzigo, wana mizigo. Mzigo gani ambao watakiwa utue? Mzigo ulio mzito. Na mstari ambao tunasimamia mpaka siku ya leo ni ule wa Mathayo 11 mstari wa 27 hadi wa 30. Inasema kwamba njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mjifunze kwangu, maana mimi ni mwenye moyo wa upole na unyenyekevu. Kwa hiyo kumbe Wakristo haitakiwi tuwe na mizigo mizito, haitakiwi tuwe na mizigo iliyo mepesi kabisa. Nikawaambia kwamba mzigo anaweza akawa ni mtu, akawa ni mtoto wako, au hata mama yako, au baba yako, au mke, au mume, au rafiki, au labda kiongozi, au hata kanisa. Yaani mzigo unaweza ukaja kwa njia ya aina yoyote. Pale tu ambako unakuwa mzito, unatakiwa utafute jinsi ya kufanyaje ya kuutua, alafu ubebe mzigo ulio mwepesi. Ukiona una maisha magumu, ujue wewe una mzigo mzito. Maisha sio magumu, na kama ni magumu ni kwako. Wengine hawana maisha magumu, ni wewe. Wengine wana furaha, wewe hauna furaha, ni wewe. Sio wote hatuna furaha, ni wewe. Ukiona una shida, ujue una shida wewe. Mwingine hana shida. Kwa nini huyu hana shida? Amejua kutua mzigo, amejua kuchukua yale yanayowezekana. Wewe umechukua yale ambayo hayawezekani. Ndio maana mambo ni mazito, vitu haviendi. Kwa nini? Mzigo mzito. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwambia kutua mzigo, jambo la kwanza lazima uwe na moyo wa nini? Wa upole. Amesema Yesu, mjifunze kwangu, mimi ni mwenye moyo wa upole. Ya kwanza uwe mpole. Kuna baadhi ya shida kwenye maisha haitakiwi utoe kwa vurugu, kwa fujo. Nenda kwa upole, shuka chini kwa upole tu, vinaondoka. Kuna baadhi ya changamoto kwenye ndoa hauzitoi kwa fujo, maugomvi, mnapigana. Kuwa mpole, toa taratibu. Pia wakati mwingine labda ni familia, ni ukoo, mna jambo lenu, kuna mtu haelewi. Kuwa mpole, tembea naye taratibu, ataelewa tu. Kuna siku ataelewa tu. Ya pili, unyenyekevu, kuwa mnyenyekevu. Ya tatu nikwambia jana nini? Juzi nini? Upako. Upako unaondoa baadhi ya shida. Usitafute pesa, tafuta upako wa pesa. Usitafute ndoa, tafuta upako wa ndoa. Ogopa sana umeingia kwenye ndoa alafu mwenzako hana upako wa ndoa, ni fujo huko ndani. Mfanye mwenzako awe na nini? Awe na ule upako. Kuna upako wa malezi kabisa. Bwana amekupa watoto lakini upako wa kulea hauna. Mtoto amefanya kitu kidogo, adhabu unayompa ni ya kumuua. Mtu kabisa anapiga mtoto mpaka kabisa anavunja au anamchoma vidole. Hana upako wa malezi huyu. Anatakiwa aombe awe na upako wa kulea. Au ni mchungaji. Lazima uwe na upako wa kuwachunga watu. Maana hapa mmekaa hapa hivi, kila mtu hapa ana akili yake. Kila mtu ana akili yake, ana mambo yake. Mchungaji lazima awe na upako wa kuwachukulia hawa watu. Kama hana, ataona wote hamfai. Kumbe wanafaa tu, ila hana upako. Haleluya. Upako ni cha muhimu. Jana nikwambia cha nne, ili kuondoa mzigo mzito, prayer, maombi. Kuna vitu huwezi kuviondoa kwa unyenyekevu. Kuna vitu huwezi kuondoa ukiwa mpole.
Kuna vitu pia huwezi kuondoa hata kwa upako pia utoi. Ni maombi tu, maombi tu. Namwambia huyu mtu badilika, hasikii. Shatumia mbinu zote zimefeli. Maombi sasa, aingie kwenye maombi sasa, unamuombea huyo mtu. Bwana mbadilishe huyu, abadilike, awe mpya. Kazi yangu sielewi, imekuwa inanisumbua. Bwana ibadilishe. Na Bwana kule anafanya. Leo sasa tuangalie la mwisho ambalo ndio la tano, la mwisho. Na ila tano ndio la muhimu sana kuliko yote. Jambo la tano ambalo litakusaidia kutua mzigo wote ni uongozi. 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 Uongozi ndio kitu pekee ambacho huwa kinaondoa mzigo, lakini pia kinakupa mzigo ulio mwepesi. Uongozi. Ukiona maisha hayaendi, ujue umeshindwa kujiongoza au umeshindwa kuongoza. Matatizo ya nchi unayoyaona leo hii, shida sio watu. Kuna mtu mmoja akawa anasema kwenye nchi, nisimuongee jina, ilikuwa ni issue ya bandari. Akasema kwamba tumejaribu kuwafundisha Watanzania, hawezekaniki, inabidi tuchukue kampuni nyingine ya nje ije iongoze bandari. Kashindwa yeye. Yeye ndo kashindwa, lakini Magufuli aliweza. Haleluya. Yaani yeye ndo alishindwa. Yeye ndo kashindwa kuwaongoza hawa watu mpaka kuiongoza bandari, kashindwa yeye. Lakini mwingine anaweza kuongoza vichwa hivi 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 hivi, anaviongoza na kabisa vinafanyaje, vinasimamia ile bandari. Kwa hiyo shida sio watu, uongozi. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na viongozi wengi sana kabla ya uhuru, wakashindwa kuleta uhuru Tanzania, lakini Nyerere akaja akaleta uhuru bila vita, bila kumwaga damu, kwa maneno tu uhuru ukaja, wengine kwa damu. Kwa hiyo shida nini? Uongozi. Ukiweza kuweka vizuri uongozi wako, maisha yanakuwa nyepesi. Uongozi pia unaweza pia ukawa ni mzigo. Uongozi wa familia pia unaweza ukawa ni mzigo. Okay, nyie pia mnajua kuna baadhi ya watu wakati wako nyumbani kwao maisha ni magumu, ile tu siku ameondoka kwao akaenda mwenyewe kujitegemea, maisha mazuri. Shida pale kwao, labda uongozi pale kwao umekaa vibaya, watu hawaimprove, hawaendelei. Kwa nini? Uongozi wa pale nyumbani. Alipoenda tu mwenyewe huko, mambo inaenda tu. Mwingine uongozi wa familia ulikuwa ni mzuri, amekaa kwenye familia mambo inaenda, ile tu siku ameondoka tu, ameenda mwenyewe kujitegemea, mambo ni mbaya. Kwa nini? Ameshindwa kujiongoza. Bwana asifiwe sana. Hebu fungua kitabu kile cha Mathayo 15, tusome mstari wa 13 hadi wa 19. Hebu tu nisome mwenyewe hapa. Anasema kwa sababu hii, Mathayo 13 15, Mathayo 15 mstari wa 13 anasema kwamba akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. 14, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huu. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vimtokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Haleluya. Ila usije ukaenda ukala bila kunawa mikono, unawe tu mikono, utaumwa tumbo. Haleluya. Hapa Yesu alikuwa anajibu kuhusu habari ya vyakula pamoja na ulaji. Akawaambia viongozi vipofu, kiongozi kipofu hawezi kuongoza watu wanaoona.
Kipofu na kipofu wakiongozana, watu wapi wanaingia shimoni. Kwa hiyo kumbe kuna uongozi ukiwa nao unaweza ukakufanya ukaenda wapi? Shimoni. Kuna mtu akikuongoza kwenye imani ana uwezo kabisa akufanya ukaenda wapi? Shimoni. Leo hii hapa Tanzania imani ziko nyingi, madhehebu yako mengi, makanisa yako mengi. We Mkristo, macho yako nini? Ni nini? Ni hii Biblia hapa, hii. Mtumishi yoyote anapokuhubiria, anapokufundisha, make sure mafundisho yake yatoke wapi? Hapa. Otherwise utaingia wapi? Shimoni. Leo hii tuna Wakristo wengi ambao kiimani kabisa wamekuwa mazezeta kabisa, wamepotea kabisa. Kwa sababu gani? Wanafundishwa ambavyo haviko katika Biblia, ni vipofu. Okay, nyame huko, nyame huko. Kaka yako pia anaweza akakushauri ushauri labda wa ndoa au familia au biashara, kwa sababu haoni, ukajikuta umeua biashara yako. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya uongozi, mtu lazima awe anaona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna upofu, kuna shimo, kuna unajisi. Kuna watu kabisa maisha yao yananajisika, yanachafuliwa. Kuna mtu ndio ameongoza. Okay. Ngoja niongee kimwili sasa. Ngoja niongee kimwili. Niongee kimwili. Uongozi ni kama sumaku. Yaani uongozi ni kama sumaku. Sumaku ukichukua ukaenda kwenye mchanga, ukaa juu hivi, kila chuma kitanasa pale. Hakiambiwi kije, ila kinavutwa. Sijui hizi shaba, goldi hazivutwi kwa sababu pale ambacho kinavuta nini? Ni sumaku. Mambo yote ambayo kwako yanakujia yamevutwa. Aidha umevuta wewe. Kuna kitu unacho kimefanyaje? Kimevutwa. Ukiona mtu ana pesa, ujue hizo pesa zimeongozwa kumfuata. Aidha ameweka mwenyewe uongozi ambao unafanya fedha zimfuate. Kuna watu tunakuwa masikini kwa sababu tumejiwekea uongozi ambao unafukuza pesa. Zinaenda mahali ambako hazirudi. Ukiona matatizo kwenye familia, ndoa, kanisani, mtaani, ujue hizo shida zimeongozwa kukujia. Narudia tena, katika vitu ambavyo unatakiwa ujifunze uongozi. Kila kitu kinaongozwa, kila kitu. Mpaka ndege wanaongozwa, mpaka mchanga unaongozwa. Yaani hakuna ambacho hakiongozwi. Kila kitu kinaongozwa, kila kitu. Hata hizi nini, hizi kamera hizi zinaongozwa. Hii kamera hapa haijakaa yenyewe hapa. Ni mtu amekuja akaweka hapa. Kila kitu kinaongozwa. Ukiona mambo ni mabaya, ujue shida kwenye kuongoza hivyo vitu hapo. Kabisa kanisa la Huduma ya Kristo, tukaona sisi humu ndani tuna hali mbaya, ujue kuna shida ya uongozaji huku. Narudia tena, kila kitu kinaongozwa. Hebu niongee tu vizuri. Hebu niongee tu vizuri. Hata Mungu mwenyewe, wewe ambaye uko hapa duniani, unaweza pia huyu Mungu kamuongoza akakufanyia mabaya. Mungu huyu akakulaani kabisa. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Lakini jiulize, kwa nini huyu Mungu aliangamiza watu kwa maji, kwa gharika? Kwa nini? Wanadamu walimuongoza Mungu. Sodoma na Gomora, Mungu akaua wote kwa moto. Lakini Mungu ni Mungu aliye mwema. Watu walimuongoza nani? Mungu akawachoma. Hakuna ambacho hakiongozwi. Hii ni elimu ya juu, sio elimu ile ndogo, ile ya juu. Kila kitu kinaongozwa. Hata hela yako hiyo inaongozwa. Kuna mtu anaweza kabisa amekaa mahali akaiongoza hiyo hela yako ikaenda mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu fungua Ayubu. Ayubu 37 mstari wa 10 hadi 12. Ayubu 37
12.
anzia mstari wa 10. Ayubu 37.
Barafu huletwa kwa pumzi za Mungu.
Rudia.
Barafu huletwa kwa pumzi za Mungu.
Barafu huletwa kwa pumzi ya Mungu.
Na upana wa maji huganda.
Ndio.
11.
Ndio.
Naam, huyatweka mawingu mazito mzigo wa maji.
Huyatweka mawimbi nini?
Mawingu
Mawingu mazito mzigo wa nini?
wa maji.
Fikiria, mawingu yanakuwa mzigo wa maji. Endelea.
Hulitandika wingu la umeme wake, nalo hugeuzwa huku na huku
Ndio. Nalo hugeuzwa huku na huku. Kuna watu wanageuzwa huku na huku, Kwa uongozi wake.
kwa uongozi wake,
Malizia.
ili yafanye yote atakayoyaagiza juu ya uso wa
Ili yote yafanyike atakayoagiza. Nini ambacho hapo kinageuza? Amesema. Nasemaje hapo? Hamjasikia? Hebu rudia tena.
atakayoagiza juu ya uso wa dunia.
Rudia tena hapo mstari wa 12.
Nalo hugeuzwa huku na huku kwa uongozi wake.
Nalo hugeuzwa huku na huku. Kwa nini? Kwa uongozi. Kinachogeuza mambo kwenda huku, kwenda kule, kwenda hivi na vile ni nini? Uongozi. Haya mawimbi yanaenda huku na kule, uongozi. Hizi barafu zinakuja huku na kule, uongozi. Familia yako mara imetupwa huku, imetupwa kule, uongozi. Mara leo mzima, kesho unaumwa, kesho kutwa uko hivi, ni uongozi. Uongozi unaweza ukafanya ukawa masikini au ukawa tajiri. Uongozi tu. Uongozi tu. Sasa nini maana ya uongozi? Uongozi maana yake ni nini? Uongozi maana yake ni nini? Ukisema uongozi maana yake ni mwelekeo au dira, au lugha rahisi sana ni maelekezo, mwelekeo. Mwelekeo wangu mimi ni wa kwenda labda Dar es Salaam, ndio uongozi huo. Kwa hiyo najiweka katika hali ambayo ya kuelekea wapi? Dar es Salaam. Uongozi kwa lugha rahisi sana ni mwelekeo. Okay, hebu tusome kidogo hapo kwenye Biblia. Hebu fungua Luka. Luka hiyo hiyo, Luka 6:39. Alafu baada ya hapo ndo nitaongea vizuri sasa. Luka 6:39 hadi 40. Hebu soma.
Akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu?
Aliye kipofu anaweza kuongoza kipofu?
Hawatatumbukia shimoni wote wawili?
Endelea hapo chini yake sasa, hapo chini ndio sana anatoa tafsiri.
Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake,
Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu. Yaani hiyo ni methali ametoa Yesu, alafu anaitafsiri kwamba huyu kiongozi ni nani. Anasema mwalimu, mwanafunzi ampiti mwalimu. Kwa hiyo kiongozi nani? Ni mwalimu. Endelea, malizia.
lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake.
Kila aliyehitimu atalingana nani? Na mwalimu wake. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mtu kuwa kiongozi lazima awe mwalimu. Nini maana ya walimu? Au walimu ni nini? Ni mtu mwenye elimu. Ni mtu mwenye elimu fulani. Mwenye elimu ya kupiga hizi drum ataongoza hizi drum. Ambaye hana elimu atakaa asikilize. Mwenye elimu ya kuchimba madini atachimba madini. Ambaye hana elimu atakaa atulie, asichimbwe aletewe. Naelewa hicho kitu eh? Hapa ameongea Yesu. Ameongea Yesu ule mfano wa kiongozi kipofu. Pale akausema mwanafunzi hampiti mwalimu, lakini mwanafunzi akihitimu anakuwa na sawa na nani? Na mwalimu wake. Mwalimu ni nani? Ni mtu mwenye elimu. Elimu maana yake ni nini? Ni maelekezo. Ni mtu mwenye maelekezo fulani. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana katika vitu ambavyo hata huku wapi huku ulimwenguni navipinga sana ni mtu anasema eti uongozi haufundishwi. Uongozi unafundishwa. Huwezi kuwa kiongozi kama hauna elimu ya ambacho unakiongoza. Huwezi kuwaongoza watu kama hauna elimu ya watu, ukajua tabia za watu, watu wanaongozwaje. Huwezi kuongoza biashara kama hauna elimu ya biashara. Biashara hii kuna mtu akifanya yeye anafanikiwa, wewe ufanikiwa sababu gani? Huyu amekuzidi elimu, anaijua vizuri hiyo biashara.
Ndio maana pia katika masuala ya uongozi huwa tunaangalia elimu na experience, uzoefu. Uzoefu. Mtu ambaye amefanya biashara labda miaka 10 na huyu ambaye ana miaka 2 wako tofauti. Kwa nini? Huyu kuna vitu anajua. Anajua, akikwambia bwana wewe hapo unaanguka, ujue tu unaanguka kweli. Yaani unaanguka kweli. Mimi ambaye okay, mimi nimeanza hii huduma rasmi hivi 2016 public, yani kwa uwazi hivi 16, si ndio? Mpaka leo hii ni muda gani? Miaka mingapi? 8. 16 mpaka leo 24. Miaka 8. Mimi na miaka 8 ya kufanya huduma public iko wazi hivi. Yule ambaye anaanza leo, hiyo ngazi yake naijua yote. Nikimwambia tembea hivi, atembee tu. Asipotembea ataanguka. Kwa sababu gani? Nina uzoefu wa miaka 8. Haya, Bwana ameniita mwaka 2009. Najua kuitwa kukoje. Mungu akiniita kama mtumishi au Mungu najua huyu ameitwa huyu, ila huyu hapa hajaitwa. Huyu kajiita mwenyewe. Huyu labda ni shida yake ndio imemuita, sio Mungu, ni shida imemuita. Kwa hiyo huyu kabisa nikimwambia wewe hapa utafeli huduma, anafeli kweli. Kwa nini? Mimi najua, ni mwalimu, nina elimu, kwa uzoefu wangu tu najua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uongozi ni nini? Ni kufahamu, kuwa na maelekezo. Kwa nini una maisha magumu? Hauna maelekezo ya jinsi gani unaweza kuondoa maisha magumu. Juzi kuna ndugu mmoja nikanamwambia, huyo ndugu alikuwa anaomba Mungu amsaidie amuinue. Ni mama tu, anaomba Mungu amuinue. Sasa Mungu akamletea mtu ambaye huyo mtu sasa ndio amsaidie. Ilikuwa ni issue ya pesa. Tena ilikuwa si mtaji kama hivyo ndio No, sio mtaji, ilikuwa nafikiri ni kuendeleza hivi. Kwa hiyo Mungu akamletea mtu. Yule mtu alipokuja sasa, yeye kwa sababu hana elimu ya kumjua Mungu, anajua hivi kama Mungu huyo mtu atamleta kwa mazingira yake anayoyapenda yeye. Lakini huyo mtu hakuja hivyo, amekuja na mazingira ya udini, lakini ana uwezo kabisa kufanyaje? Kumsaidia. Nikamwambia sikiliza, huyu aliyokuja hapa tena kabisa, huyo mtu ni kiongozi wa dhehebu fulani hapa Arusha. Nikamwambia ushukuru Mungu amekupa connection na huyu mtu. Huyu mtu ni mtu wa dini, lakini ana shughuli zake zingine. Kupitia hizi shughuli ana uwezo kabisa kukusaidia mtaji na ushauri kabisa na kukufundisha ukafanikiwa. Kwani anaona? Haoni, kipofu haoni. Nikampa assignment, nenda kajaribu kumwambia hiki na hiki na hiki, alafu utaona atafanya. Kweli akaenda akamwambia yule mtu, akamfanyia kweli. Sasa umeona vua dini yako. Maana huyu hakuja kuletea udini, amekuja kushika mkono. Vua mafundisho yako, msikilize huyu mtu atakutoa. Nikamwachia hapo. Juzi alinipigia simu, kaenda huko amegombana naye. Jamaa amefanyaje? Ameondoka. Kwa nini? Kuna elimu ya Mungu kumfanikisha mtu. Mungu haleti fedha kutoka mbinguni. Kuna mtu fulani yuko Katavi huko, yuko Mwanza huko, amejaa mihela. Sasa Bwana nipe hela, anakuunganisha na huyo mtu wa Katavi. Anakuja, lakini sasa huyo Katavi haji kwa huduma ya Kristo, kwamba mimi ni mtu wa huduma. Haji hivyo, ana mazingira yake. Labda ni dini nyingine au kabila lingine, ana mazingira yake. Achana na mazingira yake. Anakusaidia nini? Anakuvusha wapi? Hapo na mwenye elimu hapo kashaona kwamba huyu mtu dini ni ya kwake, si dhehebu la kwake, lakini huyu mtu ni Bwana pamoja amemleta. Ni elimu. Sasa utakesha kuomba na kufunga sana, mambo haiwi. Kumbe siku nyingi sana Mungu alifanyaje? Alishajibu. Wabongo hawajui kutumia fursa. Kwa nini? Hawaoni, hawana elimu ya uongozi, hawajui kuviongoza vitu vikaja. Anaongoza matatizo, Ana experience ya shida ambazo amepitia. Aka mimi sitaki tena hivi vitu. Vitanisumbua. Hiyo huo sio usumbufu huo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uongozi ni nini? Ni elimu. Ile elimu inakupa nini? Inakupa kuona. Sawa sawa eh? Jamani, mfano mdogo sana. Mtu ambaye hajui hii mic, sawa eh? Ukimpa kwake ni useless, hawezi kutumia, si ndio? Ni mpaka nimfundishe kwamba hii mic ili uongee kuna kidude hapa juu, hapa juu pameandikwa on off. Hii on maana yake washa, hii off maana yake zima. Namfundisha hapo. Ah, kumbe ehe, sasa ndio hivyo. Sasa unataka kuongea, washa kwanza, pandisha juu, imewaka, jaribu. Sasa kaongee sasa. Umeona eh? Nimemwelekeza akaona. Naelewa eh? Kwa hiyo elimu inakupa nini? Kuona. Ukiona mtu haoni, ujue hana hiyo elimu. Si unanielewa? Haleluya. Adamu aliongozwa na mke wake, wakaenda wakala tunda. Bwana akafanyaje? Akawafukuza Edeni. Kwa nini? Mke alimwelimisha. Alimwelimisha. Ile elimu ametoa wapi? Kwa nyoka. Kuna marafiki wakianza urafiki na mke wako, mmepotea. Mmepotea tayari, hamna muda mrefu. Kuna rafiki tu akiungana tu na mume wako akawa hivi best friend, hapo ndo ishaisha hapo. Kwa nini? Atamfungua macho ya wapi? Ya kuzimu. Ataufanya ukuzimu kwa hali kwamba hii hapa ndo faida, kumbe sio faida, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, ukitaka kuona jifunze. Haleluya. Mwanafunzi akishahitimu anakuwa kama nani? Mwalimu. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye anahitaji aongoze maisha yake, awe anajifunza, awe mtu wa kujifunza. Kuna vitu hujui, mimi najua. Kuna vitu mimi sijui, wewe unajua kwenye engo hiyo. Kuna vitu mchungaji pamoja na umri wake mkubwa hajui, mimi najua. Kuna vitu kabisa yeye anajua, mimi sivijui. Vile ambavyo anavijua nampa nafasi, hebu tuongoze hapa. Bwana asifiwe. Sijui mnanielewa? Mnaelewa vizuri? Hata pia unapokwenda kufunga biashara, unataka umwajiri mtu, usiajiri tu huyu ndugu yangu namweka. Anajua hiyo kazi. Huyu rafiki yangu namweka, sawa, anajua. Kama hajui atakutia hasara. Bwana asifiwe sana. Umenunua vizuri gari yako nzuri, anakuja mtu anakuomba, bana, naomba gari yako nitumie mpaka sehemu fulani. Kabla hujampa, anajua kuendesha gari, anajua. Kama hajui, anaigongesha huko. Mnanielewa eh? Vitu hivi ni vyepesi, lakini dini zenu zimefanya kuwa magumu. Bwana asifiwe sana. Ukisikia kiongozi anazaliwa ni pale tunapoanza kuona. Pale ambapo mtu anaona sasa, pale ndio uongozi unaanziaga hapo hapo sasa. Alafu uongozi ni vijiti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mizigo uliokuwa nayo ni kwa sababu umeshindwa kuongoza. Umeshindwaje? Hujui, huna elimu hapo. Sasa mengine huwezi kusolve wewe. Tafuta mtu anayejua hapo akusaidie. Usione hasara kutoa hela yako kampa mtu akusaidie, usione hasara. Wabongo wengi ni wachungu wagumu sana. We kitu hujui, kuna mtu anajua kabisa, anakwambia bwana, ni hivi jambo hili na kufanyia vizuri, nipe labda 30. Hutaki kutoa, unabaki hapo, unabaki hapo na shida yako, unabaki hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani kufanikiwa ni kurahisi tu, kwa sababu ni formula. Hakuna mtu ambaye hapa eti anaishi masaa 36. Wote masaa 24. Saa yetu ni moja hiyo hapo, ni moja tu. Inahesabu saa 12 asubuhi, 12 jioni. Hiyo hiyo moja. 12 asubuhi mpaka jioni, mwingine amefanikiwa, mwingine pale pale. Wote tunaishi miaka 120. 120 hapo. Lakini katika miaka 120 wengine wamefanikiwa, wengine pale pale. Kwa nini? Kwa nini? Kuna vitu mtu hajui, mwingine anajua, Hii dunia, mimi naambia tu kweli, dunia, ulimwengu huu haujawahi kuwa na usawasawa. Haijawahi. Kuna vitu wewe unavyo mwingine hana. Huyo ambaye hana, kuna kitu ambacho wewe unakihitaji afu huyo anacho. Umeona eh? Kuna kitu kabisa rafiki yako anacho, wewe huna. Na yeye ana kitu ambacho anacho, wewe huna. Umeona eh? Hapo ndio kufaidiana. Nasema kwenye ile Wakorintho wa kwanza 12, Bwana akatoa vipawa ili kufaidiana, kufaidiana. Bwana ametupa kufaidiana. Kufaidiana, lugha rahisi, kupeana faida, sio hasara. Kupeana nini? Faida. Marafiki uliokuwa nao wakupe faida, na wewe pia yaani wakufaidishe, na wewe ufanyaje? Faidishe. Kuinuana, lugha kanisani, kuinuana. Marafiki zako wawe sehemu ya wewe kuinuka, lakini na wewe pia uwe sehemu gani ya kuwainua wengine. Futa hapo uone, futa hapo uone. Yaani ikanseli hiyo uone. Yaani mimi ni mimi tu. Ah, sawa. Sawa, ni wewe tu. Utakula shida huku duniani. Bill Gates mwenyewe huyu, Bill Gates tajiri wa dunia huyu. Ana mashareholder, yani ana watu wa kushare nao pesa, yani ulimwengu mzima, lakini amechagua viongozi. One, marais. Kuna huyu tajiri mmoja mnamfahamu anaitwa Elon nani? Elon Musk eh? Yeye yuko na Trump. Wako pamoja hivi. Wanashare. Wako pamoja hivi. Mtajiri mkubwa ana pesa lakini hayuko mwenyewe, ana mtu. Anajua huyu rais akiingia hapa anaweza akaua biashara yangu. Kwa hiyo acha nikae naye karibu, nimsaidie mambo yake ashinde urais. Maana akishinda tu tumeshinda. Bwana asifiwe sana. Narudia kwa mara ya mwisho, ukiona mambo haiendi ujue umefeli uongozi, umeshindwa kujiongoza. Uongozi uko wa aina mbili, kuna uongozi binafsi na wa wengine. Uongozi uko wa aina ngapi? Mbili, hamna nyingine, mbili tu. Kuna uongozi binafsi, kujiongoza mwenyewe na kuongoza wengine. Na uongozi kuongoza wengine unaanzia ngazi ya familia. Hata pia Paulo akasema hivi, mtu ambaye ameshindwa kuongoza familia yake unampaje nini? Congregation, unampaje kusanyiko? Uongozi wowote wa wengine unaanzia wapi? Kwenye familia. Wewe ni baba, sawa, familia yako unaiongozaje? Wewe ni mama, sawa, watoto wako unaongozaje? Yaani pale hamna mchawi pale, pale waga hamna uchawi pale. Ah, unajua mimi sawa, tunaangalia matokeo, matokeo. Naelewa vizuri eh? Lea watoto wako vizuri, jamii kawaharibu, lakini si wewe. Unaelewa vizuri eh? Walee vizuri, wakaribike wenyewe huko, lakini sio kwako. Maana ndio kuna roho za kurisi ambazo hizo inabidi uje kanisani huku tuziondoe. Kuna matoto mengine hata ulee vipi, kuna roho la urisi la babu yake huko kwa babu. Aje hapa kaza tuondoe hiyo roho kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiona kabisa umeshindwa kuongoza familia yako pale pale nyumbani, hata ukifungua kampuni hutaongoza, hutaweza. Ni watu wale, ni watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukishindwa kuongoza unajua hata pia kukimbia pia ni uongozi eh? Hata kukimbia pia ni uongozi. Kurana away pia ni uongozi. Nani? Yusufu amekuja mke wa Potifa. Umeona? Ni mke wa nani? Wa mfalme, si ndio? Kaona tayari hapa nikitembea na huyu mama nitakamatwa, nitafungwa. Cha kufanya nijiongoze. Kurana na kukimbia. Kuna wakati kulikimbia tatizo ni uongozi, ni solution. Kuna wakati tatizo silikimbie. Nategemea nyakati. Mnisikilize vizuri hapa. Msidanganywe na ulimwengu. Mimi ndo nawaambia hapa, na Biblia ndivyo ilivyosema. Kuna wakati kulikimbia tatizo ni solution, ni jibu, ni jibu. Yusufu alikimbia, ni jibu. Kuna wakati usikimbie tatizo.
Petro kabisa alikuwa tayari ameshakimbia. Bwana akamwambia Petro, wataka tena nirudi nani msalabani? Hapana Bwana. Akarudi, akaenda wakamuua. Kumbe pale ndo alikuwa fanyaje? Alikuwa ndo ameshaenda. Lakini njiani akarudishwa aende akafe. Njia ya Kanani ilikuwa ni siku ngapi? Siku ngapi? Siku tatu kwa mwendo wa haraka. No. Sio tatu. Tatu eh? Kwa mwendo wa spidi. Ona Musa kawapeleka watu jangwani miaka mingapi? 40. 40, 40 years. Sehemu tu ya siku tatu. Kiongozi huyu kapeleka watu miaka 40 jangwani na kuteseka. Ukimuuliza sasa, unajua watu hawa hawajui vita, hawajui kupigana. Kwa kwanza waende kwanza kule wapi kule jangwani kwanza kule wafundishwe ndo miaka 40. Mimi nisingeenda. Haleluya. Musa ni mtumishi wa Bwana, lakini miaka 40 jangwani, wewe nenda tu, wewe elekea tu. Lakini kwa sababu gani? Hawakuwa wanaona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uongozi ni kuona. Uongozi ni kuwa na maelekezo. Uongozi ni kuwa na maelekezo. Ishara za uongozi ulio bora, utaona kuna faida. Tangu Elia amekuwa rafiki yangu, naanza kuona maisha yangu yanaenda vizuri sasa. Najua okay, hapa nipo katika uongozi mzuri. Tangu nimeanza kumshika Mungu, kweli naona maisha yangu yanaenda vizuri. Mungu ni kiongozi mwema. Simwachi Mungu. Tangu nimeacha waganga wa kienyeji, nimeacha ushirikina, mambo yananiendea vizuri. Kweli Mungu ni mwema. Nakaa na Mungu natulia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukifika nyumbani ukatengeneze uongozi ulio mwema, toa mizigo. Vitu ambavyo haviwezekani viache kwanza. Kaanze na ambavyo inawezekana. Una mpango wako labda wa kujenga nyumba, huu ni mfano, si ndio? Lakini kwa sasa hauna uwezo, kapangishe tu, usiteseke. Kapangishe zako tu, kapange tu. Usiwaige wengine, hujui hali zao zikoje. Wewe kapangishe, anza mdogo mdogo. Kanunue kiwanja chako, anza kidogo kidogo. Kile ambacho kinafanyaje? Kinawezekana. Uwezo wangu ni wa kukaa labda room moja. Usiende kupangisha dabu, utateseka. Uwezo wangu ni labda ni wa dabu. Usitafute self, utateseka. Kuna watu kabisa tunaongea hapa. Mtu anateseka kupata kodi ya nyumba. Kaangalie nyumba ambayo ampangisha. Hana uwezo nayo. Kapangisha ile nyumba likubwa, hali yake ya uchumi iko chini. Ana struggle kutafuta kodi. Alafu kumbuka kodi ikienda ndio imeenda. Kodi sio asset. Ikienda imeendaga ile, hairudi, haizalishagi ile. Unalipia tu wakati. Tafuta kile ambacho kina nini? Una uwezo nao. Au mtu kabisa anafikiria kununua gari. Ananunua gari mkubwa, kilomita 1, kilomita 8, lita 2. Wakati uwezo huo hana. Kanunue ka ST, Passo ambako kilomita 20 nusu lita. Kanunue hiyo. Haleluya. Sasa huyu mtu tayari kanunua mgari mkubwa kaupaki nyumbani. Anataka ende mjini, hawezi kwenda. Kwa nini? Gari inakula mafuta. Ulinunua ya nini? Ulinunua ya nini sasa? Kanunua ka ST ambako yani lita 2 unapiga raundi mji mzima huo. Mgari mkubwa huo umepaki. Wasanii wa da. Wasanii wa da, msione huko kwenye Instagram. Kanunua gari mkubwa mrenji, lakini huko nyumbani, mtaani ana kapasho. Huyo. Hasa wa nini ule? Na magari haya huwaga yanapitwa na wakati. Bwana asifiwe sana. Fanya cha nini? Cha uwezo wako. Usiangalie sura ya mtu. Fanya cha uwezo wako. Fanyia nini? Uwezo wako. Mateso yanaanzia wapi? Huko mahali ambako sio pa level yako. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tu leo nitaishia hapa kwa siku ya leo. Tutakwenda kuomba hapa Bwana aweze kukupa uongozi ulio mwema. Tutaombea uongozi wa kanisa.
Tuombea uongozi wa nchi na uongozi wa familia yako. Bwana asifiwe sana. Basi naomba usimame. Na naomba nchi yako uombee kweli. Maana kuna wengine tukisema tuombee nchi hawataki kuomba. Tuombee kabisa nchi. Nchi ikiwa na uongozi mzuri ndio tunakuwa pia na maisha yaliyo mazuri. Sema e Bwana, e Yesu, ninaomba kwa ajili ya kanisa. E Yesu, naomba utusaidie, utupe uongozi, utupe uongozi ulio mwema. E Yesu, tunaomba sasa uongozi wako ndani ya kanisa, tukuone wewe, tukuone wewe. Hebu omba sasa kila mmoja, omba kila mmoja sasa, omba, ombea kanisa lako, ombea, ombea, ombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kanisa hili la Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani kote. Bwana, naomba sasa, maana umesema ya kwamba mavuno ni mengi ila tuna kazi na wachache. Bwana, achilia sasa viongozi wako e Bwana ndani ya kanisa hili, ili e Bwana tukuone wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ukatujalie uongozi ulio mwema. Bwana, ukatujalie uongozi ambao e Bwana utakuinua wewe wala sio wanadamu, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema e Yesu, naomba utupe uongozi katika nchi, uongozi ulio mwema katika nchi yetu ya Tanzania, tukuone wewe katika uongozi. Ombea, ombea nchi yako sasa, ombea, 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 ombea nchi yako sasa ipate uongozi ulio mwema, uongozi ulio mzuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba kwa ajili ya nchi yetu hii ya Tanzania ambayo Bwana umetuweka mahali hapa. Bwana, naomba sasa ukaachilie ule uongozi wako kutoka mbinguni ukashuke mahali hapa sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukakuone wewe Bwana, tukaone nguvu zako e Bwana. Achilia uongozi e Bwana, achilia uongozi, uongozi wa juu, wa kati na wa chini. Bwana, achilia sasa, tuwekee viongozi e Bwana, viongozi wako wewe e Bwana, ili Bwana ukatende mema katika jina la Yesu Kristo. Sema e Yesu, ninakuomba kwenye familia yangu ukatupe uongozi ulio mwema. E Yesu, tupe uongozi ulio mwepesi kwenye familia yangu. Ombea sasa familia yako, kila mmoja omba, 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 usikae kimya, kila mmoja ombea familia yako, ombea watoto wako, ombea mwenza wako, omba, omba, ombea wajukuu wako, omba, omba, omba watoto wako, ombee katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba uongozi kwenye familia yangu, ninaomba uongozi kwa watoto wangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Yesu, e Yesu, e Yesu, ninaomba sasa, ninaomba leo, ninaomba leo uongozi wako, naomba uongozi wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe uongozi ulio mwema, tupe uongozi ulio mwema katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen. Basi naomba ukae. Bwana asifiwe sana. Basi leo kuna watu nitaombea, lakini kuna watu ambao pia wametoa sadaka yao ya shukrani, pia nitaomba kwa ajili yao. Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache. Anasema muombeni Bwana mavuno waletee watenda kazi. Bwana asifiwe sana. Leo kuna mtu hapa kanisani nataka nimtie mafuta ya utendakazi kwa ajili ya shughuli za kanisa. Unajua kuna watu Bwana anawatumia kwa viwango vya kipekee, na kama mtumishi wa Mungu usipoviona hivyo viwango, kuna mahali hamtasogea. Kuna huduma ambayo pia Bwana ametupa hapa kanisani ya kusaidia chakula. Kwenye audio. Bwana asifiwe. Sawa.
Amina mtumishi.
Haya. Kuna huduma ambayo Bwana alinisemesha, nafikiri niliwaambia, kusaidia wale masikini ambao, yani mtu ambaye hana uwezo wa kula, na hasa hasa vijijini, masikini walio watakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana anapokupa huduma za namna hiyo, Lazima pia atakupa na mtenda kazi. Kwa hiyo Bwana pia akanisemesha kwa roho wake kuhusu habari ya Mama Joani. Kwa hiyo hii huduma ambayo tunaianzisha hapa, nafikiri itaanza rasmi nafikiri mwakani au mwisho hata wa mwezi huu kwa ajili ya kusaidia. Haleluya. Na hiyo ndio kazi mojawapo ya kanisa. Sio tu kuomba, lakini pia kuwafikia wahitaji. Tena wahitaji walio watakatifu. Sio tu kuomba. Kuna watu kabisa mtu hawezi kula, kupata tu yani unga ule hana uwezo huo, kupata tu mchele au sukari. Lakini labda wewe au mimi Bwana amenijalia naweza kula nachokitaka. Sasa kile ambacho na uwezo nacho nitakuwa nikigawe. Huyo ambaye hana uwezo naye umsaidia. Sasa pia mwenye nguo mbili ampe, atoe moja ampe mwingine. Lakini sasa huyu mwingine anayepewa lazima awe na utakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeyote ambaye atajisikia tu ndani yake kuungana na mimi, utanipigia simu au utaniambia. Kwa sababu tunasaidia bana. Kuna watu kweli wanateseka, nyinyi hamjui. Unajua nyinyi mko mjini hapa. Nyinyi mko mjini. Kuna watu kabisa jamani, yani hawawezi kula. Yaani hawana uwezo wa kula. Wewe unakula mpaka unamwaga. Kuna wenzako kabisa wanakomba mpaka ile sahani inakuwa safi na hajashiba. Na hapo hajui tena siku inayokuja itakuwaje. Lakini wewe pale Bwana amekupa uwezo wa kununua chakula cha kutosha na kubaki. Sasa kile ambacho kinabaki, kwa nini usiwape hawa? Ili Mungu akupe hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo hii programu nitaianza. Ni maono ambayo Bwana amenipa mimi kama mimi, sio ya kanisa. Mimi kama mimi, mtumishi wa Mungu mimi. Kwa hiyo yule ambaye ataguswa aungane na mimi kwa lolote lile, aidha ni shilingi 2000, 1000, it's okay, sawa. Haleluya. Ili tuwakute hawa watu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ni fursa kwako ambaye uko hapa kanisani, una ndugu au una rafiki ambaye anamcha Mungu, ambaye ana shida hiyo, basi uje uniambie. Sawa eh? Tuangalie jinsi ya kumfikia. Tunaanzia hapa hapa. Kama una rafiki au una ndugu ambaye anamcha Mungu, lakini sio rafiki ambaye akishiba anawasumbua watu wengine huko. Akishiba anakuwa mwizi, au kusaidia waizi au majambazi. Masikini walio takatifu ni agizo la Biblia. Kuna mtu kwa sababu ana njaa afanye uovu, ngoja ashibe. Kwa hiyo letea majina, alafu mimi nitaomba. Bwana akiniambia hapa na hapa, basi nenda. Sawa eh? Kwa hiyo wewe ambaye umekaa hapa hapa Arusha, kule kwenye video na hapa kwenye audio, una mtu ambaye kabisa unajua kabisa huyu mtu ana uhitaji wa chakula, shida yake ni chakula, uje uniambie. Haleluya eh? Ili tuanze kumsupport. Kama ni kila mwezi au kila baada ya muda gani tutajua hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana.